Tunashukuru sana kwamba mwaka huu tumeendelea kutanua miradi yetu kufikia watoto wengi zaidi, na mojawapo ya shule ambayo tumeongeza kwenye mradi mwaka huu ni shule ya sekondari Majimoto, ambayo ni shule mpya kabisa, imeanza mwaka huu. Majimoto mpaka sasa watoto ambao tunao kwenye mradi ni watoto kama 72 wa kike, japo tuna watoto wengine ambao wanakuja kuhudhuria kuacha hao 72. Kwa hiyo ni kama vile tunafikia form 1 wote, lakini wale ambao tumewasajili kwenye mradi ni watoto 72. Lakini kwa bahati nzuri shule ya Majimoto pia ilimega baadhi ya watoto wetu wachache wa kwenye mradi wa Binti Shupavu waliokuwa kwenye Kisaki Mama, shule ya sekondari Kisaki. Kwa hivyo katika kuwafikia wale watoto wetu ambao walimegwa, lakini pia tukaona ni vizuri tuanze pia na kwa mwaka wa kwanza mwaka huu. Kwa hiyo baada ya kuanza mradi, mojawapo ya shughuli muhimu ni kuhakikisha tunakutana na wazazi. Na nia na madhumuni ni kwamba kwanza wazazi watufahamu, wafahamu kuhusu shirika, lakini pili waweze kufahamu kuhusu mradi wetu wa Binti Shupavu na vitu gani watoto wao wanafundishwa kwenye mradi. Sisi tunaamini kwamba kupitia vikao vya wazazi ni namna pekee ambayo wazazi wanaweza kuibushwa ile ari yao ya kuweza kutoa mchango wao kwenye elimu ya watoto wao, lakini pia kwa ajili ya kuongeza ulinzi kwa watoto wao na kuhakikisha kwamba vile ambavyo sisi tunawafundisha kwenye program ili waweze kuweka malengo, na wazazi nao wanatia nguvu watoto wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kikao chetu kimekuwa kizuri, mwitikio umekuwa mzuri, tumekuwa na viongozi wa kata ambao tumeshiriki nao, viongozi wa shule, lakini pia wazazi wameweza kuwa na mwitikio mzuri.
Nimependezewa kwenye kikao cha mazungumzo ya kuwaelimisha watoto, maana watoto zetu walikuwa wanaenda tofauti na mazingira. Kwa hiyo nimependezewa niwe kama mzazi wa watoto kuendelea kutufunza kwa maendeleo yetu, kwa kuendelea kwa kusema labda watoto leo wanavyosoma, kesho na kesho kutwa waendelee kupanda kama jinsi wale watoto zetu hawa wa vijana waliokuja kutuendeleza kusoma.
Haki ya kwanza ya mtoto, sawa? Mtoto ana haki ya kuishi. Mtoto ana haki ya kufanyaje? Ya kuishi. Kwa nini tunasema mtoto ana haki ya kuishi? Sawa? Katika kuishi kwa huyo mtoto kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kama mzazi umtimizie ili aweze kufanyeje? Kuishi, sawa? Vikiwemo chakula, sawa? Hayo ni mahitaji yake ya msingi ili mtoto aweze kuishi, sawa? Kuna mavazi, sawa? Mtoto lazima umvalishe ili aweze kuishi, sawa? Jamii ambayo imestaarabika yoyote ile inazingatia nini? Hizi haki zilizopo, sawa? Tumeelewana hapo? Kwa hiyo ukisimama sehemu yoyote, haki ni madai ya msingi ya watu, sawa? Ambao kila mtu anatambua na vyombo vyote vya sheria vinafanyeje? Inayatambua madai hayo.
Lakini baadaye aliniambia siku ya kwanza nikawa sijalizika. Kaniambia baba kuna watu, nikamgomea. Wiki ya pili kila Alhamisi. Wiki ya pili akaniambia baba nijiunge kwa sababu anaomba. Nikamwambia kwani utaratibu koje? Akaniambia utaratibu ni kwa kama elimu vile na kutufundisha maadili mema kwa hata mwanamke kwa ujumla anaweza. Basi nikamwambia jiunge mwanangu.
Ni ishu nzima ya utoaji wa mimba katika umri mdogo. Kwa wilaya ya Morogoro DC, idadi ya ujauzito katika umri mdogo imezidi kuongezeka. Na ukiangalia vijana mabinti ambao wako sekondari wengi ndio ambao wanakuta hawamalizi shule kutokana na hali ya ujauzito katika umri mdogo. Kwa hiyo programu ya Binti Shupavu inajitahidi sana kutokana na mafunzo wanayoyapata kila wiki, inasaidia sana kuweza kufanya mabinti waweze kuwa kwenye mstari na kuweza kuelewa na kuweza kujiamini kufahamu masuala mbalimbali ya afya kuhusiana na masuala ya ujauzito, masuala ya kuepukana na maradhi mbalimbali kama ukimwi, magonjwa ya ngono, ili kuwa katika hali nzuri na kuweza kuendelea na shule na vyuo kwa ujumla.
Kwa umoja wetu na kwa niaba ya wazazi wengine, yale ambayo tumeyapokea hapa, mimi naomba yakawe ni chachu kuanzia sisi na kuyafikisha kwa wazazi wengine, ili wote tuwe njia moja katika kuwalea na kuwarekebisha watoto, ili mwisho wa siku akaweze kuwa ni zao bora katika jamii na taifa kwa ujumla wake. Tuwalinde na kuwasimamia watoto.